Nyumbani, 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 ninajivunia nyumbani Dodoma. Nyumbani, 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 ninajivunia nyumbani Tanzania. Aye, Ben Pol Ben Peasy. Kwanza nashukuru sana kuwa sehemu ya miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi nina miaka 16 kwenye mziki kwa sasa hivi, nimetoka mwaka 2010. Wimbo wa Nikikupata ndo ulitoka ukahit 2010, so ni miaka 16 sasa hivi. Na kuwa sehemu ya sherehe hizi kwangu naheshimu sana, na siwezi kusema mimi ni bora zaidi. Wapo wasanii wengi wanawakilisha Dodoma, kina Moni, kina Breezy, kina Wise, wengi sana wanawakilisha Dodoma, lakini nashukuru sana kuwa sehemu ya shughuli hii kubwa, na nafikiri ni kwa sababu pia ya mashirikiano na wasanii ambao wametangulia, yani ambao wameanza kabla yangu. Nimefanya kazi na kina Fid Q, kina Joh Makini, unaona pia paka kina J Mo, Marehemu Ngwea, kina Lord Eyes, kwa Jinako. Yani nimefanya kazi na wasanii wengi wa era zote. Inawezekana hiyo ni sababu, lakini pia ni kwa sababu nadhani labda kwa sababu pia nimekuwa mstari wa mbele sana kusema kwamba mtoto wa Dodoma, mtoto wa Dodoma, kupitia nyimbo zangu, kupitia interview zangu. So inawezekana pia hiyo ni sababu, lakini yote kwa yote mimi naichukulia kama ni heshima kubwa sana na ni jukwaa kubwa sana ambalo natakiwa nionyeshe kulithamini kwa kufanya show nzuri. Yeah.
Nikihesabu miaka 5, 6 mpaka 7 nyuma, Ben Pol alikuwa ni jina kubwa sana na ilikuwa ikiitwa tamasha wanakwenda kwa ajili ya Ben Pol. Mbona kuna tofauti kubwa? Shida ni nini?
Hamna shida. Shida ya kwanza ni kulinganisha. Yaani shida kuu, yani msingi wa shida ni kulinganisha. Mimi binafsi niko kwenye pace yangu, niko kwenye speed yangu, na naona tu niko sehemu mwafaka kwa muda mwafaka. Na kama nilivyosema, ukitaka kumuenjoy mtu, ukitaka kumuenjoy msanii wako, msikize kama yeye. Lakini ukishamlinganisha tu unaweza kuanza kuona tofauti, kwa sababu mimi I feel good. Yaani kwenye mziki wangu na maisha yangu na speed yangu na point niliyopo, yani niko vizuri. I'm satisfied kwamba niko kwenye muda mwafaka na sehemu mwafaka. So mtu akinilinganisha sasa inakuwa sio tatizo langu mimi. Ushafahamu, kwa sababu mimi I feel good kwenye sehemu niliyopo. Yeah.
Tukizungumzia Ben Pol wa sasa na Ben Pol wa miaka kadhaa wanamfahamu mashabiki, ana tofauti gani?
Tofauti sana sana ni umri umesogea. Lakini pia vile vile experience imeongezeka sana kwenye majukwaa, experience ya live performances, exposure, unaona. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana na maendeleo makubwa sana. Yeah, lakini bado kazi inaendelea, tunaendelea kujifunza, yeah.
Kuna kitu ambacho kimechukua nafasi kikakuficha tofauti na zamani?
Sasa unajua ukiniambia kwamba nimefichwa, mimi mwenyewe sioni kama nimefichika wapi. Kwa sababu mimi naona, like I said, naona kama niko fresh kwa sababu pia muhimu sana, hii ni muhimu sana. Hii safari inatakiwa kuwa ya kuenjoy. Ukishafanya mziki kama haufurahii, mimi naifurahia safari ya mziki. Yani I really enjoy it. Bro, nikiimba vizuri nasikia raha mimi mwenyewe kwanza, kabla ya huo wimbo haujaenda hata namba moja. So I'm enjoying the journey na enjoy the process ya kuandika, ya kupanga show, yani kikaa napanga show yangu, yani nasikia raha. Kwa hiyo sasa mtu akiniambia kwamba mbona fulani kakupita, kanipita kuelekea wapi? Yani ndio hapo pananichanganya because na enjoy ninachokifanya. Unajua, napenda mwenyewe, kinanipa raha, kinanipa utulizo la nafsi, nikiandika mziki, nikiimba, watu wakifurahia, watu wakishare video zangu nikiimba, I feel good. Na nasema kwamba Mungu asante kweli umeniweka kwenye kitu ambacho nakienjoy. Yeah.
Unazungumziaje jukwaa la miaka 30 ya Bongo Flava? Liko Dodoma na wewe ni mwenyeji.
Yeah, ni jukwaa kubwa na nitoe heshima kubwa sana kwa wazo waliozaa wazo na mabrother zetu kwa kuli execute. Kikweli ni kitu kikubwa sana, na sababu pia inatukutanisha mabrother zetu wengine hatujapata nafasi ya kuwaona kwa muda mrefu licha ya kuwa wametu inspire. So imekuwa ni platform nzuri na ni platform ambayo inatakiwa idumishwe, ikibidi hata kila mwaka ifanyike. Yeah.
DJ Choko namfahamu?
DJ Choka namfahamu, ni brother wetu. Yeah.
Anakugusa kwa kiasi gani kwa maisha yake ya sasa na hali yake hiyo, na pengine unatamani nini kifanyike?
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu amfanyie nafuu, Amponye aweze kupona na aweze kuivuka changamoto. Ni mitihani ambayo wote tunapitia. Bahati mbaya sana, kila mtu lazima upitie changamoto. Wengine zinatoka nje, wengine hazitoki nje, wengine zinaenda kwenye media, wengine zinamalizikia chini. So sote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu atujalie malengo yetu yaweze kutimia na afya zetu ziimarike, na mwisho tuweze kuendelea kufanya kile tunachokipenda katika ukubwa na impact ambayo tunaitamani kuiona. Yeah.
Tunawahitaji wakazi wa Dodoma kwenye show miaka 30.
Yeah, nawakaribisha sana ndugu zangu wadau wengi, tumeshaongea mitaani kwa sababu mimi natembea sana humo mtaani na hang kila sehemu kwa sababu it's home. Najisikia niko safe kabisa. So naamini kabisa leo Dodoma hawatatuangusha, watakuja kwa wingi sana. So na sisi wenyewe tuwape burudani nzuri na yeah, let's do this. Miaka 30 ya Bongo Flava, Ben Pol Mpize.